Kwenda inavyotakiwa na ulimwengu wa leo.
Leo ni kilele cha maadhimisho ya Juma la Elimu halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga, na maadhimisho haya yameanza kuanzia tarehe 4 hadi kuhitimishwa leo tarehe 6.
Ulimwengu wa leo si kujua na kusoma peke yake tu, lakini na kujua dunia inaendeshwaje kwa leo, dunia inaendeshwa kwa vyombo vipi, dunia ya leo ya kesho
Lengo la maadhimisho haya ni kuhamasisha jamii kuifahamu vizuri elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima kwa ujumla ni elimu tambuka, si kama inavyofahamika na jamii kwamba ni kusoma, kuhesabu na kuandika.
inasemekana tutakuja baadaye hatujui kusoma na kuandika wote katika miji inayokuja, siku inakuja yote,
Hapana, ni elimu tambuka kwa sababu inachukua
kwa sababu hatutumia afua hizi ambazo tunazileta, tuko nyuma sana katika hili.
madaraja yote, kwa maana ya elimu ya msingi, elimu ya sekondari hadi chuo kikuu.
Na wawekezaji, walimu wastaafu, anzisheni madarasa makubwa ya vyombo hivi.
Elimu ya msingi kwa watu walioikosa inaitwa MEMKWA, kwa maana wanafunzi wamezidi umri wa kujiunga na elimu, miaka 9 hadi 13 wanajiunga na elimu ya msingi, ndio MEMKWA.
Bila hiyo tutakuwa nyuma nyuma kupindukia, na madarasa yetu yatakuwa na maisha yetu yatakuwa chini mno kuliko tunavyoishi.
Na wanafunzi hawa wanasoma miaka miwili na kufanya mtihani darasa la 4 na kuingia kwenye mfumo wa kifaulu, wanaingia kwenye mfumo rasmi.
Kama ulivyoeleza mwalimu, hatukujua kusoma na kuandika wengi wakati
Lakini vile vile tuna kitu kinaitwa MKEJA, mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii.
leo, wengi hatujui kompyuta, wengi leo hatujui hata kutumia simu zetu simu janja vizuri na
Hii inajumuisha watu kuanzia watu wenye umri kama miaka 18 na kuendelea, na inafanya wanafunzi watu wazima wajiunge na vyuo vya ufundi, ujasiriamali kama vile ushoni, ususi, ufugaji na kadhalika.
kwa sababu katika simu hizi unaweza ukapata mambo mengi sana, lakini tunachojua ni kumpigia shangazi na mjukuu simu na salamu na kila tunafikia hapo, hatujajua kutumia hata hizi kompyuta ndogo tunazotembea nazo mifukoni.
Kwa hiyo vikundi mbalimbali tunaviweka kwenye vikundi hivi, na katika halmashauri ya manispaa tunayo vikundi 22 vyenye jumla ya wanakikundi 1567.
Kwa hiyo tuanzishe madarasa haya ili kuwezesha dunia tuliyonayo leo.
Manispaa ni asilimia 6.7 hawajui kusoma na kuandika.
Ilikuwa ni shule moja hii, tunahesabu ni eneo moja la shule.
Kwa hiyo bado si haba, ni kiasi kikubwa ambacho watu hawajui kusoma na kuandika.
Ukitoka hapa hakuna shule nyingine mpaka ukafike Lukawili.
Tunao jitihada za kufanya, tumeanzisha madarasa haya ya MKEJA pamoja na ujasiriamali.
Hapa katikati hakuna shule kabisa, shule ya msingi haipo, na population ni kubwa mno leo.
Bado tunawaambia waanzishe madarasa haya, kwa sababu mtu asiyejua kusoma na kuandika hata namna ya usomaji unasumbua.
Kwa hiyo bonde lote hii eneo lote ina shule za msingi mbili tu za maeneo mawili.
Lakini vile vile nitoe wito, pamoja na kuanzisha SEQUIP, mpango wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari, bado jamii ina watoto wengi, watoto wa kike wameacha shule na wapo nyumbani.
Kwa hiyo lazima walimu watakuwa na mzigo mkubwa wa kufundisha na madarasa yaongezeke. Haya madarasa tumejenga mwaka 1980 hapa shule Malembe ndio alikuwa
Tunatoa wito waweze kurudi, kwa sababu tuna kituo, kusoma ni bure, hakuna ada yoyote. Waitikie wito waweze, kwa sababu idadi 41 kulinganisha na idadi iliyopo mtaani bado ni kiasi kubwa.
karibu madarasa yamebakia ni yale yale,
Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi wawapeleke shule kwa kutumia hizo fursa nilizo waweza kuzitaji.
hayajaongezeka hapa Jangwani. Kwa hiyo congestion ya watoto ni kubwa.
Shukuru sana.
Asante sana.
Nina miaka 66
Kama alivyoeleza ndugu alitangulia kwamba maoni yangu ni kwamba vituo vikiongezeka na walimu wakaongezeka, na imani idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika itapungua sana.
na ndani ya miaka 66 nimekuwa ndani ya programu hizo za elimu ya watu wazima.
Pia kitu kingine, changamoto sana ile tulio nayo, tumeanza kazi kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2004 hiyo kama alivyosema ndugu aliyotangulia mpaka sasa.
Elimu ya watu wazima ilivyoanzishwa enzi hizo mpaka miaka ya 70 mpaka sasa imekuwa inaitwa napitia inaitwa majina mbalimbali.
Sasa hatujajua hatima yetu. Sisi ni walimu wa kujitolea.
Kwanza iliitwa kisomo cha watu wazima, wakawa wanaita tena ngumbaru, kisomo cha ngumbaru, wakaita tena kisomo chenye manufaa.
Hasa tulikuwa tunalipwa na wafadhili siku za nyuma, sasa saizi hawalipi tena. Saizi tunalipwa shilingi 50,000 kwa mwezi na halmashauri. Sasa hiyo haikidhi mahitaji tulio nayo sisi, tuna familia, tunasomesha na vitu gani.
Lakini yalikuwa ni majina ambayo ni ya kujenga na kuishi mawazo na mpango ambao alikuwa anauanzisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sasa hiyo sasa tukiongezewa upande wa posho zetu zikiongezwa, na imani hata ufundishaji utakuwa imara zaidi, kwa sababu ndio time mtu utakuwa na moyo kabisa kuingia darasani, kwa sababu tayari huna wasiwasi wote.
Mwalimu Nyerere aliamini kabisa kwamba kisomo cha watu wazima, elimu ya watu wazima ni haki ya binadamu.
Kwa sasa nilikuwa naomba serikali basi sana sana swali iweze kuangalia vizuri hatima yetu tuijue sana ajira ikiwezekana, kwa sababu tumeshapata uzoefu miaka mingi tumekaa katika kufundisha madarasa haya, na mpaka sasa tayari tumeshapata uzoefu kama walimu.
Aliamini kwamba elimu haina mwisho. Aliamini kwamba kupitia elimu ya watu wazima ndiko tutakakopata ujuzi na maarifa mbalimbali kabla hatujapeleka kwa watoto wetu.
Kwa tukiingia kwenye mfumo rasmi wa ajira, na imani mambo yote yataenda vizuri.